Kwanza niwashukuru lakini pia niwashukuru wadhamini wetu wakubwa Labela Touch Academy, chuo bora kabisa kinachotupa udhamini mkubwa kabisa kwa kuhakikisha kwamba wasikilizaji wetu wanapata habari kamili. Namba za simu za Labela Touch zinapita hapo chini. Ukiwa unahitaji kujifunza masuala ya urembo utapitia hapo, utaona na kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Kwa hili ambalo limetokea Yanga, hata uongozi pia una sehemu ya kubeba lawama, na hizi lawama zingetakiwa kubebwa na uongozi toka kikao cha kwanza kabisa tathmini na majibu yaliyotoka. Lakini pia viongozi wanastahili pia kupewa pongezi kwa kugundua kosa na kulimaliza kosa. Ninafikiri viongozi pamoja na kamati nzima ya usajili na ufundi wa Yanga wanatakiwa kukaa chini na kufanya tathmini sahihi ya kuona ni kocha yupi anayewafaa na anaendana na falsafa yao kwa namna ipi. Kusajili kocha na kuacha sio habari kubwa sana, lakini kwa kipindi cha karibuni kwa Yanga imekuwa ikipitia hilo hekaheka sana, kutoka kwa Sead Ramovic, kuna Romain Folz, amekuja Pedro, hapo nyuma kuna wengine kama watatu hivi toka msimu wa 24, 25, 25, 25, 26, sio? Kwa hiyo unakuta yani wana makocha kama watano ambao wamepita, lakini kuna hawa ambao bachi yao ni kama imefatana fatana hivi. Achia mbali na wale ambao alitoka akaja Gamondi, Gamondi akatoka akamwachia fulani, fulani akatoka, ndo hawa watatu wengine wanapatikana, sio? Uongozi wa Yanga umekuwa ukifanya mambo mengi mazuri, lakini sisi kama wachambuzi na watu ambao tunaofahamu mpira ni moja ya watu ambao ninawasifiaga sana, lakini huwa ninasemaga kwenye mazuri unatakiwa kusema kuna mazuri, na pale ambapo kidogo wameteleza unaweza ukasema pia wamekosea. Kwa hiyo kwangu mimi wanayo sehemu ya lawama, kwa sababu kutoka kusema kwamba falsafa ya mwalimu haiendani, mtu swali la kwanza atakalokuuliza ni nani aliyemsajili, na je aliyemsajili ajui kama kuna falsafa ya klabu yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga walishamalizana na kocha toka mwanzoni kabisa, na ndio maana wakamleta backup kocha mwingine ambaye ni msaidizi, ambao leo maelezo yametoka kwamba kati yake yeye na Mabedi wote ni makocha wakuu. Lakini ninachoamini mimi bado Mabedi anaweza akamsikiliza zaidi Amorim, sio Amorim, ambapo mwalimu, yes.
Mwalimu. Mwalimu.
Mwalimu anaifahamu Yanga vizuri na amekuwa mpaka manager wa ufundi, sio ndio title ambayo mara ya mwisho akiondoka Yanga alikuwa. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye alikuwa anaifahamu Yanga, lakini pia hata ujio wake kwenye klabu mwanzoni umeona walifanya mabadiliko makubwa katika klabu kwa ujumla ya kiuchezaji kwa wachezaji, sio? Sasa Yanga wangechelewa kidogo kufanya haya maamuzi waliyofanya, walikuwa na uhakika kwamba lazima kuna mechi hapo katikati wangepoteza. Na ishu ya timu kubwa kumfukuza kocha, hawaangalii tu matokeo wanayopata, kuna mambo mengi ambayo yanaambatana hayo. Na kitu ambacho kilinifanya nikawa na wasiwasi pia ni baada ya kumuona mwalimu amefanya mabadiliko yale yale tena. Kwa hiyo zikazuka stori nyingi, lakini kwa sababu sisi ni watu wa ndani, tukashuka mpaka kilindini kabisa, tukaenda kufuatilia kuna nini ambacho kinachemka kwenye ripoti huku chini. Sio tukawa tunachemsha mawe tukiwadanganya watoto ni viazi, sio? Nimekuja kugundua na baada ya kuzungumza na watu wachache, mwalimu alikuwa na mambo mengi, madhaifu mengi sana. Kwanza alikuwa ashauriki, alikuwa asikilizi baadhi ya maneno, kwa sababu unajua mwisho wa siku yeye ni mwalimu, of course anapewa heshima yake na club, lakini kuna sehemu unafika lazima mwenye nyumba akwambie chumba hichi huwa hatukiingii kwa kutembea miguu yote miwili, huwa tunaingia kwa kurukaruka, sio? Sasa kuna kipindi akipewa hayo maelezo kidogo anakuaga kama ni mkaidi, lakini pia anataka vitu viende vile anavyotaka yeye, hata kama kwa kuteseka. Unajua Yanga imekuwa ikipata matokeo lakini kwa nyakati ngumu. Lakini haya yote bado wakulaumiwa pia huwezi kuwaacha viongozi, kwa sababu wao ndio wanahusika moja kwa moja kumleta kocha, then baada ya hapo ndio tunaona haya yanayotokea. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani viongozi wamepata darasa, wamepata shule, wamepata kitu cha kujifunza na wamegundua nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanapata kitu kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi, yote katika yote, uongozi una sehemu ya kubeba lawama, na kubeba kwao lawama kunategemeana na yale ambayo yanatokea, lakini pia niwape pongezi kwa kuweza kung'amua tatizo mapema na kuondoka hapo. Na KMC jana isivyo bahati wamejikuta wakinufaika Yanga kwa makosa ya kibinadamu ya marefa, Ambao tunayaita hivyo kila siku. Lakini mimi ninachokisema ni kitu kimoja, naamini ya kwamba viongozi wa Yanga wanao sehemu ya kubeba lawama, na lakini pia bado watalichukulia kama shamba darasa kujifunza kuona ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi yote yanawezekana.
Okay, tumeshuhudia kwamba kocha Pedro ndio ambaye amewaleta nadhani Buba pamoja na Depu, ndio? Tumeona mchango wa hawa wachezaji kwa sasa, hasa kwa Buba ni mdogo zaidi, ingawa Depu alianza vizuri. Unawaona hawa wachezaji wakiendelea kusheheni uwepo wa makocha waliosalia, ama tutarajie kuona kwamba hawa mwishoni mwa msimu huenda mambo yakawa tofauti na kuachwa kwa hawa wachezaji?
Dirisha ina, I mean, msimu unakaribia kutamatika mpaka mwezi wa 5 utakuwa umeshatamatika mwishoni, sio? Kuelekea mwezi wa 6. Kama ndivyo, ina maana viongozi hawa pamoja na wachezaji wanao mambo mengi ya kujadiliana. Kama kuna wachezaji, kama kuna mchezaji ambaye alimleta, unajua kuna kasumba moja ya kila kocha akija katika klabu fulani huwa lazima naye aje na silaha zake anazoziamini, na hizo ni nafikiri ni zaidi labda ni kila sehemu duniani. Sasa wale ambao wanakujaga na walimu mara nyingi zinakuwaga ni project za walimu, na zikifeli mwalimu anaondoka anamwacha mtu wake, sio? Buba sioni akiwa na maisha marefu na Yanga, ila Depu anaweza akawa na maisha marefu na Yanga, ila Buba sioni akiwa na maisha marefu. Kwa hiyo kujibu swali lako, Buba anaweza asiwe na maisha marefu, anaweza akaondoka muda wote kama kwa mkopo, lakini pia Depu anaweza akabaki kwa sababu hao ndio machaguzi ya mwanzo ya mwalimu. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikakaa kwa staili hiyo.
Unadhani kwamba ni rahisi pia kocha yule msaidizi ambaye nadhani bila shaka huenda ni makubaliano na kocha Pedro, kwa sasa ni msaidizi ambaye amesalia, ambaye amekuwa akiungana na kocha Pedro, unamuona akaendelea kusalia hapo au ni swala la muda tunaye kuondoka?
Kusalia kuto kusalia inabaki kuwa ni swala lake la muda, kwa sababu alikuwa na mkataba mwaka mmoja, sio? Kwa hiyo ina maana Yanga ameweza kuwa amembakisha, lakini ikifika mwaka ukishaisha kwenye kurenew mkataba hawampi mkataba tena, inawezekana pia. Lakini pia mara nyingi hao makocha kama alikuja na kocha wake msaidizi, mara nyingi huwa wanaondoka nao. Mwangalie Nasri bin Nabi alivyokuja Yanga, akaja pamoja na akamkuta kocha msaidizi ambaye ni Mrwanda yule kama sio Mrundi, ambaye alienda naye, lakini alivyoondoka akaondoka naye akaenda naye South Africa, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku yote katika yote mwalimu ana nafasi kubwa na anaweza akawashawishi pia na wachezaji wake akaondoka nao.
Ishu nyingine, Young Africans wameachana na mchezaji Clatous Chota Chama ambaye kiuhalisia kwa hivi sasa ni mchezaji kana kwamba unaweza kuzungumza kwa lugha nyepesi, anainufaisha zaidi timu ya soka ya Simba. Je, Yanga wamekosea kuachana naye enzi hizo kabla ya yeye kwenda kwa Singida pale?
Unajua ukiwa unamzungumzia Chama unazungumzia kisiwa kingine kabisa cha football katika nchi yetu. Unazungumzia eneo ambalo ni tofauti kabisa katika mpira. Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa tofauti na wachezaji wengi ambao wapo, lakini pia anaisaidia Simba kwa sababu yeye ndo bora kwa hapo alipo, kwa sababu ubora wake ni mkubwa zaidi kwa Simba kuliko wachezaji wote wa Simba waliokuwepo. Lakini ukimleta Yanga kuna sehemu kama anakunyima kitu, na haya yanatokana kwamba kuna weight ya wachezaji ambao wako katika klabu ya Yanga ambao wakiunganika kwa pamoja, Chama anaonekana kuna sehemu akiingia anakwenda kupwaya, lakini sio mchezaji mbaya, na sijawahi sehemu yoyote kusema Chama ni mchezaji mbaya, na sijawahi kwa namna yoyote, na sintowahi kusema Chama ni mchezaji ambaye wa ovyo. Ninachosema mimi, Chama bado ni tegemezi Simba, lakini sio tegemezi Yanga. Japokuwa kubaki kwake Yanga angeweza kuisaidia Yanga pale ambapo inapitia vipindi vigumu. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kwa mwisho wa siku Yanga hawakupaswa kuachana naye kwa sababu walikuwa wana option nyingi, lakini kutokana na uongozi kuona labda huyu kwa sababu hatumiki sana, ngoja tutafute vijana ambao itakuwa ni project ya muda mrefu. Unajua katika usajili bwana, unaweza ukaingiza mtu ukatoa mtu, kumbe ulimtoa ni bora kuliko ambao unamuingiza, si ndio? Kwa sababu Chama alipishana na wakina Ekua pamoja na hao wengine, sio? Ina maana nafasi yake kuna mmoja pale alichukua, na wote hao wapo kwa mkopo katika maeneo tofauti tofauti, sio? Kwa hiyo kwangu mimi Yanga walifanya maamuzi ya haraka kuachana na Chama, lakini hawawezi kujutia pia, kwa sababu japokuwa minong'ono ipo, watu wanasema, watu wanazungumza, nadhani mpaka baadhi ya viongozi ndani pia wanasema kama tungekuwa tuna uwezo tungeendelea kumretain, lakini kumretain Clatous Chota Chama ambaye hachezi ni ngumu sana, kwa sababu anaamini kuwa bado anaweza kuaccelerate, Anaamini bado anaweza kukupa kitu. Kwa hiyo kwangu mimi Chama ni mchezaji bora sana Simba, lakini kuna vitu vingi ambavyo Yanga wanaweza wakavidimandi ama kuvidai kwa Chama akashindwa kuwapatia. Kwa hiyo style of playing ya Simba inamuaccommodate, ndio maana ataendelea kuwa mchezaji bora na mchezaji mwenye thamani kubwa na mchezaji mwenye IQ kubwa ya mpira, ni kutokana na udogo wa wachezaji ambao wamemzunguka.
Okay.
Yeah.
Kuna fununu pia ambazo zipo kwamba Simba anafikiria pia kumwangalia mchezaji Khalid Aucho. Hauoni kana kwamba Khalid Aucho akienda pale Simba na Chama kuna kitu kikubwa zaidi ambacho Simba anakitengeneza?
Miongoni mwa vitu ambavyo vilinipaga wakati mgumu sana ni kukubali kwamba Yanga wameachana na Khalid Aucho, kwa sababu sikumuona mtu ambaye viatu vyake vitamtosha, na watu wengi wamekuja wamejaribu, lakini bado kiatu cha Khalid Aucho ni kikubwa sana. Kwenda Simba Khalid Aucho sidhani, labda kama viongozi wa Simba kwa watakuwa wanatafuta tu siasa za mpira, lakini hakuna sababu yoyote ya kiufundi ambayo nitampeleka Aucho Simba ili akachukue nafasi ya nani, akacheze namba gani, kwa nani na kwa wakati gani. Lakini kama watamchukua pia watakuwa wamepata mtu sahihi ambaye watakuwa ni proper replacement kama Kagoma ambaye ni kijana akipata changamoto. Tunamzungumzia Casemiro wa Manchester United, sio? Simba wanaweza wakajipatia Casemiro wao nao, mchezaji mkubwa mwenye umri mkubwa, lakini kinachombeba experience.
Kwa hauoni ni kwamba hauoni sababu Simba ya kumchukua nani Aucho?
Sidhani kama ni moja ya project zao kwa sasa.
Kuna taarifa za ndani zipo wanafikiria,
Kufikiria ni jambo moja, kwenda kutekeleza jambo lingine.
kwa sababu nadhani hata msimu uliopita kunakuwa na mengi yazungumzo kwamba Aucho huenda mambo yakawa safi pale Msimbazi. Sasa nazungumza endapo Aucho atakwenda pale Msimbazi, kuna Aucho, kuna Chama, hauioni kana kwamba Yanga itakuwa kwenye wakati mgumu kutokana na hawa wachezaji?
Na Aucho ni exceptional player, ni mchezaji ambaye anaishi maisha yake katika eneo la midfield, na mtu pekee ambaye atakwenda kupata changamoto ni Kagoma, sio? Ili aweze kucheza katika nafasi yake Aucho. Naamini Yanga wanajua namna ya kudili na Aucho hata akiwa katika mazingira yote, hata akiwa katika mazingira yote, kwa sababu ana uwezo wa kufanya kila kitu katika eneo la midfield, lakini kuna sehemu na kuna namna ambavyo utakuwa unahitaji baadhi ya vitu, Aucho atakunyima, ila Kagoma atakupa.
Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwamba Yanga kwenye kuacha baadhi ya wachezaji kuna sehemu viongozi wamekosea.
Kusema moja kwa moja viongozi wamekosea, la, kwa sababu usajili ni kamari, unaweza ukapata, unaweza ukakosea. Kwa kama alikosea basi ni katika mchakato wa kutafuta kilicho bora. Yeah.
Wewe unamuona Khalid Aucho huenda akahudumu kwa ana misimu mingapi ya kuhudumu vizuri na
Khalid Aucho, mi ni kama Chama tu nawaambiaga watu, ukishamchukua Khalid Aucho ukamchukua na Chama, au na wachezaji ambao hufai kuwapa mkataba wa miaka miwili mitatu, mwaka mmoja mmoja tu,
Na kuna kitu watakuwa nacho.
na kuna kitu atakuwa, kwani Simba hawapati kitu kutoka kwa Clatous Chota Chama? Wanapata 100%. Na hata haya mambo tunayaona leo, tunazungumza leo kwamba Simba amemweza Yanga, ameweza kumzuia Yanga na nini, ni kutoka katika mguu wa Clatous Chota Chama, mguu bora kabisa, mguu ambao unaweza ukafanya vitu vingi, imara na thabiti kabisa katika mpira wetu wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.